CCM namba Yena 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 CCM nambari 1. Yena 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 CCM. Yena ishanga CCM kila niendako naikuta ga CCM kila niendako.
Viva vijana, viva! Ndugu zangu, awali ya yote mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya uzima, afya njema, kuweza kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, lakini hususan majukumu ya kuendelea kukijenga chama chetu cha Mapinduzi, kukiimarisha na kuendelea kukidumisha. Kwa nini? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho kina sera madhubuti ya kuweza kuisimamia nchi yetu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimepambania uhuru wa nchi yetu, lakini kwa umadhubuti huo na uimara huo hakikubaki peke yake, kikaangalia na nje ya nchi zetu, kikasema hapana, tunatakiwa kuwapambania na wenzetu wengine wapate uhuru. Ndiyo maana tunasikia vyama vya ukombozi, ambapo tunakutana na chama cha China CCP, tunakutana na ZANU PF, tunakutana na wenzetu wa SWAPO, tunakutana na wenzetu wa Angola. Maana yake nini? Ule umadhubuti ambao umejitosheleza ndani tumeupeleka nje, lakini umadhubuti huo tunatakiwa kuendelea kuimarisha kipindi hiki cha uchaguzi. CCM oyee! Viva vijana, viva! Ukisoma kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya katiba hii, malengo ya chama hiki ni nini? Lengo namba 1 ni nini? CCM oyee! Ni kushika dola, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali za mitaa. Na sasa hivi ndio tupo kwenye serikali za mitaa, na hilo ndio lengo kuu. Mengine haya yote ni ziada, ndugu zangu. Sasa basi, kama viongozi hatutaweza kuliishi lengo hili, maanake hatutoshi. Tunatakiwa tuachie nafasi, tuwape wenzetu wengine nafasi ili waweze kuendelea kulitimiza lengo hili. CCM oyee!
Viongozi wote kata zote wa Umoja wa Vijana. Nimefika katika maeneo yenu, nimeona mchango wenu na ni namna ambavyo vijana tunatakiwa tuwe. Na kwenye changamoto mmekuwa wepesi kutoa taarifa, na kwa wale tuliofika katika maeneo yenu tulizitatua vizuri kabisa, akiwepo pia mwenyekiti wa Nsimbo. Shughuli ilikuwa kubwa, lakini tushiriki pamoja na ulikuwepo na mambo yalikwenda vizuri pamoja na watu wengine. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa ushiriki wenu katika matukio mbalimbali na hasa mambo mengi ya msingi yanayokihusu chama chetu cha Mapinduzi. Natambua mchango wenu, kila mmoja wenu, namna ambavyo tunashirikiana kujenga jumuiya yetu, kujenga umoja wetu, lakini kuhakikisha kama vijana tunasonga mbele. Mungu awabariki sana.